Sukari, niwaombe sasa bei isizidi 3500 kwa sasa. Kama serikali italeta sukari nayo itatoa maelekezo kuendelea kupungua zaidi kwa kuangalia kiwango ambacho kiko sokoni. Tumekubaliana hapa, wale ambao mmechelewa, kulikuwa na vikao ngazi ya mkoa kuhusiana na bei za sukari ambazo kuna kikomo cha Kagera Sugar kuwauzia wale wauzaji wa jumla, na kuna kikomo cha wauzaji wa jumla kuwauzia watu wengine wafanyabiashara ambao ndio kama ninyi, na kuna kikomo cha mfanyabiashara kumuuzia mwananchi. Sasa kikomo cha mfanyabiashara kumuuzia mwananchi ni 3500 kwa makubaliano ya kikao kilichofanyika kile cha mkoa. Kwa hiyo mtusaidie huko sasa, manake tunasikia bei za 4000 na kuendelea na nini na nini na nini, mtusaidie.
Kwa sisi wafanyabiashara na hao wenye viwanda. Lakini hii yote, Mheshimiwa Katibu Tawala, inategemea soko. Kwa mfano mchele kwa sasa labda unapanda na tunafarijika kwamba mkulima unapolima ukapata bei kubwa ndio unafarijika.
Bei nani, faida yake ni shilingi 500. Haujakaa sawa TRA. EFD machine ukiingiza hivyo inakata, makato yanakuwa ni makubwa zaidi kulingana na bei uliyofanya nini, ulioingiza. Inakata faida yako na mtaji vyote kwa ujumla. Bado una pango, bado una watu wanaokuja, bado una leseni, una ushuru mwingi mwingi zaidi. Unakuta na frame unafanya nini, unalipia mfanyakazi, unafanya nini, unamlipia. Kwa hiyo unakuta mtaji wenyewe ni wa mkopo, unakuta unafanya kazi bure.
Sasa kwa sababu sisi utaalamu tunakuwa hatuna wa biashara, unachukua hiki, unachukua hiki, unachukua hiki, unachukua hiki, unachukua hiki, kuona kama vile utaenda mbele. Sasa mtu anaweza kaingia kwa akasema kwamba hii biashara yako hivi naifanyaje? Sisi biashara tunayoifanya kwamba tuone kama vile tutatoka tutaenda mbele, lakini kusema kwamba sisi hii biashara tumeisomea, hatujaisomea.